Tuanzie kwa hili. NUH MZIWANDA, umekuwa kama sasa hivi ni kimya sana, watu wanafanya ngoma back to back kila siku, lakini Mnyamwezi kama uko kimya, watu ngoma moja itatulia baada ya miezi mitatu. Kwa nini imekuwa hivyo?
Mambo tu hapa yameingiliana mawili matatu, lakini sio big deal. Nilikuwa niko busy pia na studio na rekodi, nafanya albums, nafanya vitu vingine kwa ajili ya mashabiki wangu. Kwa hiyo time imefika, maana kile kitu ambacho nilikuwa nakiandaa sasa naona kweli kinafaa na kinafaa kitoke na kutengeneza sound mpya. Unajua sasa hivi mziki sio mradi tu unaachia nyimbo. Umeelewa? Sitaki kuachia nyimbo ambayo yani mtu anaona mbona hakuna jipya. Umeelewa? Kuna vitu na vi-create mimi mwenyewe kama mimi, kutafuta sound mpya, kudownload, kusikiliza miziki ya zamani na kuweza kufanya mziki. Kwa hiyo hivyo ndo kama sasa hivi nini nimekuja nimeachia project mpya hiyo Amina. Kwa yeah, movement ziko hivyo.
Hayo mambo mapya yalopita hapa katikati nini? Ni upepo gani wa kisulisuli nayo umekupitia hapa?
Hamna, ni mimi mwenyewe tu nilikuwa nipo kimya. Umeelewa? Sababu ni still ningekuwa nafanya ngoma back to back, ungekuwa unamsikia NUH MZIWANDA, lakini ni mimi mwenyewe plani zangu pia, sababu kwenye maisha kila mtu lazima awe na plani. Umeelewa? So kama hata wewe mwenyewe kama unatangaza lazima una create vitu kila siku vipya vya kuweza kufanya ili kuweza kuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo iko kitu ndio nilichokuwa najaribu sana kukifanya, niko busy hivyo na studio, ngoma zipo nyingi zinatoka sasa hivi, ngoma zitatoka ni ngoma nyingi sana. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, mashabiki tu waweze kufuatilia.
Watu wanaona kama umeridhika hivi NUH MZIWANDA kwa sababu umejenga mjengo, umeona posti, umefungua biashara, umesaini pia msanii kwenye Last Born Record lebo yako. Watu wanaona kama umeridhika hivi, una mkwanja mwingi sana unaingiza labda.
Sijaridhika kiukweli. Mimi naona kama naanza kila siku. Yaani kila siku naona kama naanza. Ndio maana kama nilivyosema najaribu kutafuta sound mpya. Ukinisikiliza kwenye ngoma zangu za sasa hivi huwezi kusema kama huu ni NUH MZIWANDA yule wa Jike Shupa au Msondo Ngoma. Maana ni NUH MZIWANDA mpya, ni new Mziwanda. Kwa hiyo sio kama nimeridhika, bado still na njaa na kila siku najiona kama naanza. Yeah.
Wewe una represent Ilala, Shetta na represent Ilala, Chidi Benz, King Kong pia na represent Ilala. Ila wewe na Shetta mmeonekana kama hamtoi ushirikiano fulani hivi kwa Chidi Benz, kama mwache brother wenu wa Ilala hivi.
Yule ni brother bado tupo mimi na naye tunapiga story, ananishauri mawili matatu, mdogo wangu fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo bado yupo, ila tu muda muhafaka hujafika kuweza labda tufanye project au tufanye chochote, sababu muziki ni mood, umeelewa? Kwa hiyo yupo brother, sio kusema anatutenga au si tunamtenga, sababu yule kwanza katuzidi, unajua katuzidi, ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo si wenyewe tupo ushauri matatu, sijui kwa upande wa Shetta, lakini kwa upande wangu Chidi Benz ni brother yangu ambaye ananipa sana ushauri, tena naongeaga kwa unaona kabisa huku kuna kitu anataka Nuh afanye, umeelewa? Kwa hiyo naona sawa tu, kama tuko sawa. Yeah.
Watu wanasema kama baada ya matatizo kumpitia mawili matatu hapa Chidi Benz kama ameyumba yumba kimziki labda kifinancial. Nyinyi watu ambao mtakiwa mumshike mkono Chidi Benz muende naye kama nyinyi kutokana na matatizo yalopitia pitia.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hakuna, mimi sijamkataa brother. Na kwa nini nimkataa? Yule mimi ni kaka yangu na mheshimu. Mimi ni dogo sana kwake. Mimi Chidi Benz anatoka hata kumsogelea hivi nashindwa mtaani. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana. Kwa hiyo yeye akihitaji msaada au akihitaji support, akihitaji studio session, studio iko free kwa ajili ya wanamuziki, umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho, wala mimi sija create akilini mwangu kitu kama hicho kusema eti mimi sipo na brother, yani itakopo sio Ilala sasa, sababu sisi wote watoto wa mtaa mmoja, umeelewa? Tunatoka street moja, marafiki zetu ndio hao hao tunaojuana nao, kaka zetu ndio hao hao tunaojuana nao mtaani. Kwa hiyo wanaona movement. Kwa hiyo ni yeye tu mwenyewe au sisi tu wenyewe, lakini kikubwa hakuna ubaya wowote, ni vitu tu. Yeah.
Kitu gani ambacho ushawahi kumsaidia Chidi Benz labda?
Brother, kiukweli hakuna kitu ambacho mimi naweza kusema nimewahi kumsaidia zaidi ya kumuombeaga tu. Umeona, ni mtu ambaye pia nasema kwa sababu sisi tunawakilisha Ilala, unajua end of the day. Kwa hiyo Ilala itakuwa iko wapi? Umeelewa? Ilala inahitaji watu ambao inabidi wa represent Ilala, umeelewa? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi namuombeaga tu brother yangu muziki wake uzidi kukua na azidi, sababu unaona show zake akifumua show anababua, umeelewa? Kwa hiyo hivyo.
Hivi penzi lako na Amber Lulu lilishia wapi nyo jamaa? Mnaonekana vizuri sana kama mtakuwa na mahusiano.
Hapana, sijai kudate na Amber. Sijai kudate na Amber. Amber ni mshikaji wangu, mwanangu. Umeelewa? Hakuna kitu kingine chochote, na mashemeji zangu mimi nawajua kwa Amber. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya ambacho labda
Zile video ambazo mnaonekana mpo kwenye video kama mnakisiana, mnashikana, mnajisnap na nini. What's popping?
Amber, unajua Amber akili zake haziko sawa eh. Amber kavurugwa. Umeelewa? Kwa hiyo Amber anamwaga kufanya kitu chochote tu mbele yako. Umeelewa? Ni yani ndo alivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nishamzoea. Watu wengine pia washamzoea. Yaani wanamjua Amber alivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuwa fun, anapenda kuenjoy, anapenda muda wote yeye awe happy. Umeelewa? Lakini hakuna ubaya wowote kusema Amber mimi na date naye au kuna kitu chochote baina yangu mimi na Amber Lulu. Hapana, hapana.
Hapana, hakuna kabisa. Amber ni mshikaji na mheshimu, ananiheshimu. Tunakuwaga tu wote, labda tuna hang out, labda tunakutana sana kwenye show mimi na Amber, kwa zile moments tu zile za ku have fun nini hivyo, lakini hakuna kitu kingine chochote baina yangu mimi na Amber.
Mashabiki kama walifurahia, lakini wakasema da, hapa ndo wameendana, Nuh Mziwanda mtoto wa mjini, Amber Lulu naye mtoto wa mjini, wameendana sana.
Hapana, hakuna kitu kama hicho bana. Hakuna. Amber mwanangu, hata kama ananisikia mwenyewe anajua.
Hauna muogopa labda.
Nimwogope nini sasa Amber mtoto wake?
Naye labda kwenye mahusiano
Hapana, hapana, ni mshikaji wangu. Si yule si mwanamke tu. Mbona ana mabwana zake ambao wako nao, umeelewa? Yule ni mtoto wa kike, afu mtoto wa kike, mtoto wa kike. Sasa mimi nitamwogopa vipi mimi mtoto wa kiume? Umeelewa? Kwa hiyo ni yani tuseme ni moment tu ambazo tunakuaga watu wanajua labda sisi tuna date, lakini hapana. Afu sijaonana naye kitambo pia. Yeah.
zake tukiachilia mbali na Young Dee na Prezzo ambao tunawafahamu, nani wengine ambao unawajua mashemeji zako wengine kwamba ambao labda wana mashabiki hatuwajui?
Hiyo siri yangu bana, nitakuwa naongea vitu vyake binafsi ambavyo havina maana. Yeah.
Tumalize kwa hilo, watu wanasema wanakuona kama Nuh Mziwanda Shilole amechukua nyota yako kimuziki, kimaisha, kwenye nini na nini. Unaipokeaje hii comment unasema bwana Nuh Mziwanda amechukua nyota yake na Shilole?
Sijui kama mashabiki wana judge hivyo sawa, lakini still mimi naona ukimya wangu ulikopo niko busy na rekodi. Umeelewa? Niko busy nafanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo kama mashabiki au watu wana create kitu kama hicho cool, lakini mimi naona niko sawa, nafanya kazi zangu, umeelewa? Mambo yangu yanaenda kimpango wangu ambao sio lazima media au watu wengine wajue, ni mambo binafsi, umeelewa? Na hakuna kitu kizuri kama kusettle vitu vyako vizuri kabisa afu ukaanza kuachia project, sababu utakuwa uko busy na interviews, utakuwa uko busy na vitu vingi, umeelewa? Mimi ninachoshukuru sasa hivi pia mwanangu naishi naye, kwa hiyo nime relax, kwa hiyo I can do it. Kwa nini nisiachie sasa muziki na muziki ukaenda, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu tu vilikopo viko hapo katikati ambavyo mimi nilikuwa nanifanya pia niko busy na rekodi, napata hasira, unajua zile, acha tu nirekodi mangoma, umeelewa? Mangoma yatatoka, kikubwa Mungu tu atujalie uzima, afya nzuri, nyimbo ziweze kutoka. Lakini nilikuwa sifikiri sana kusema yani ninavokaa kimya hivi kwa na no, nilikuwa na
Nyota wanasema amechukua nyota amepita nayo.
hapana, hapana, hakuna kitu kama hicho. This is Nuh Mziwanda na Nuh Mziwanda yupo. Unaelewa? Na mimi siamini katika vitu kama hivyo, lakini kama mitikasio watu wanaamini cool, lakini sipo huko na siamini vitu kama hivyo.
Sasa unaambiaje wanaosema labda tunawajibu vipi waliosema bwana kweli Nuh Mziwanda nyota yake imechukuliwa na Shilole?
Sawa, labda wao wanamjua, labda yule ni mchawi. Unajua kila mtu ana naniliu yake, sababu hata ukifuatilia kimziki mimi na yule bidada vitu viwili tofauti. Umeelewa bwana? Mimi ni producer, mimi nafanya muziki, watu wanajua. Yani sio swala la kutena kuongea. Kwa hiyo kama bidada labda watu wanajua kuwa ni mchawi mchawi, labda ni wao, lakini I don't believe on that. Kama iko hivyo, lakini mimi siamini ndani ya hicho, naamini ndani ya Mwenyezi Mungu. Na ni bless pumzi kila siku, na alionifanya niwe Nuh Mziwanda, na mashabiki wangu pia walionifanya niwe Nuh Mziwanda, medias, presenters, DJs, that's it. Hayo mambo ya nyota, sijui mambo ya nini, I don't believe on that. Mimi najua tu Nuh Mziwanda yupo, kazi kama hivi naachia. Amina yo hapo featuring Ben Smart, watu wazidi kufuatilia tu YouTube account yangu official Nuh, subscribe pale waweze kupata vitu on time, basi maisha yaendelee.
Tumalize kwa mwisho kwa mashabiki zako na watu wako wanaokufuatilia na wapenzi wa muziki wako.
Mimi nawapenda sana, nawapenda sana watu wangu wote, still bado wapo, unajua bado wapo mashabiki wangu wananipenda kiukweli, na and I know that, na sitaki kuwaangusha this time, umeelewa? Nishapika sana vitu vingi vya kutosha studio, Mwenyezi Mungu ile katujalia kwa nguvu ya mashabiki zao, basi nimefanya kazi ambayo inatakiwa kufanyika katika ile studio na kazi itatoka very soon. Hapo Amina imekuja, kuna ngoma nyingine nimefanya na Country Boy nayo inakuja, na project na Mama Khadija Kopa nayo inakuja, yani na ma project kibao siwezi hata kuongea. Kwa hiyo sasa hivi tafanya kile kitu, yani labda sasa hivi sasa ndo waanze kulalamika sasa, lakini nilichokipika nimekipika kweli na album 3 ndani, umeelewa? Kwa hiyo ni kitendo tu cha kuachia ngoma sasa hivi, baadaye tuje tu promote album zetu, tufanye launch moja kali ya album, watu wamuone Nuh Mziwanda yule ambaye wanamtegemea wao, lakini nikopo napika kwa ajili ya mashabiki wangu.